Nasema kwamba laiti tungepewa nafasi ya kuombea viongozi wetu, basi tungemwombea huyu ambaye anajiita Captain Ibrahim Traore ambao amepatwa na visanga vikubwa hivi karibuni, ambapo kunao baadhi ya watu ndani ya nchi yake ya Burkina Faso ambao wamegeuka kama materrorist ambao wametumwa ama materrorist ambao wamewekwa na kikosi kizima cha wale ambao walikuwa wamefurushwa pale nchini, ambao sio wengine bali ni wale mabepari wa kizungu ama mabepari ambao wametoka nchi za kizungu kule, ambapo wameweza kufurushwa pale nchini ndani ya Burkina Faso na kuamua kwamba wakati wao ama muda wao wa kukaa pale ili kuendelea kurule ile nchi imeisha. Na Ibrahim Traore baada ya kutoa tamko hilo, imekuwa kesi kubwa sana ama kwake imekuwa ni vita vikubwa sana ambavyo anapigwa kila uchao. Na nikukumbushe tu kuambia kwamba juzi tarehe 30 watu ambao walitumwa wasiojulikana waliweza kuvamia kambi za kijeshi za Burkina Faso na kuua takriban majeshi 50, na hiyo ilikuwa kama a warning to Ibrahim Traore, yani ilikuwa ni kama onyo ambalo alikuwa anapewa ya kwamba wewe pia tutakufata very soon tuweze kukumaliza. Na mwisho wa siku walitoa sababu na kusema kwamba wanamtaka Ibrahim Traore wa Captain Ibrahim Traore aweze kujihuzulu kwenye kile kiti cha urais, kwa sababu urais wake ama yeye kuwa pale kama rais umeweza kusaidia watu kutoka Burkina Faso, na sio kuwasaidia tu peke yake, lakini imeweza kuwakashifu ama kuwagandamiza wale ambao walikuwa wamezoea kuifanya Burkina Faso kama choo chao, nitasema, kwa sababu kama tunavyojua Burkina Faso ni nchi ambayo inatoa mali nyingi sana kutoka kwenye ardhi yake, lakini vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama faida kwa wananchi wa Burkina Faso wenyewe walikuwa hawafaidi. Kisa na maana ni kwamba watu wengine kutoka nchi nyingine jirani na nchi zingine za uzunguni ndio pekee zilikuwa zinafaidi ile mali ama rasilimali ambayo ilikuwa iko pale nchini Burkina Faso. Na kwa sababu Ibrahim Captain Traore alipoingia kwenye uongozi alionekana amekuwa kama kigezo na kikwazo kikuu cha kuzuia watu hao wasiendelee kufaidika na zile mali ambazo walikuwa wakifaidika pale mwanzoni. Sasa imesemekana ya kwamba, na bado vile vile pia inaendelea kusemekana ya kwamba Ibrahim Traore maisha yake yako hatarini, kwa sababu it's either a turn down, ateuke pale kwenye kile kiti ajiuzulu na ajikubali ya kwamba yeye amejiuzulu kuwa rais wa Burkina Faso, ama endapo akiendelea kukatalia kwenye kile kiti, basi wenyewe watajua vile ambavyo watafanya na ni vipi hivi watamaliza. Na wamesema kwamba hawakutaka kumfuata direct, wameona waanze kuua wale ambao anawalinda ama wale ambao ni walinzi wake, na mpaka sasa tunavyoongea takriban 50 tayari washaangushwa. So ladies and gentlemen, nafikiri ni wakati mwafaka sahihi wa kumwombea huyu mwamba, wa kumwombea hichi chuma, kwa sababu kimekaza, chuma kimekaza. Na siku zote pia bado vile tukumbushane kama Waafrika, nisema kwamba siku zote Afrika ikipata kiongozi ambaye ni bora, ama Afrika ikipata kiongozi ambaye anaonekana yeye ndio bora, basi huletwa ama hukuwa na matatizo sana. Kiongozi huyu hawezi akaendelesha, ama kiongozi huyu ambaye ni bora kwa Afrika, ama kiongozi ambaye ni mpenzi wa Afrika, ambaye anapenda nchi yake, ambaye analinda watu wake, ambaye anafanya juu chini ili watu wake wanufaike na rasilimali zake za pale chini, kiongozi ambaye anatetea haki za kibinadamu ndani ya nchi yake. Siku zote kiongozi kama huyu it's either hakai, ama kiongozi kama huyu anapigwa vita na watu ndani ya nchi yake pamoja na watu nje ya nchi yake, na hawa watu ambao wako ndani ya nchi yake wanaopiga vita automatically wengi wao asilimia 90 ni watu ambao wametumwa na watu kutoka nje ya Afrika. That's why sometimes I do see this whom we call the activists. Unaona hao ambao wanajiita watetezi wa haki za binadamu sana sana wanapatikana nchini Kenya, Tanzania. Ni watu ambao tunaishi na hao, ni watu ambao wanaongea vitu vya maana sometimes, ni watu ambao wanajifanya kabisa kwamba wanatetea haki fulani, ama ni watu ambao wanajifanya kama kuna kitu fulani ambacho kinafanyika ambacho hao hawafurahii kile kitu kufanyika. Lakini tatizo ni kwamba utasikia mtu kama huyo yuko kwenye association fulani ama yuko kwenye kampani fulani, yuko kwenye sijui factory. These are people who are being sent by Europeans to come and demolish the peace that is in Africa. Yani ile amani ambayo tunajivunia kama Afrika, ile amani ambayo tunajivunia ama ile amani ambayo baadhi ya nchi za Afrika inajivunia inatakikana kuvurugwa kupitia hawa ambao ni maactivist, waje watafute kisanga kimoja cha kijinga na waanze kutoa sifa mbaya ama waanze kuongea vitu vibaya ambavyo hata havi exist.
Ama hata haviendelei, lakini labda kumbe vilikuwa vikiendelea pale awali zamani na vikaja vikaisha. Watakuja watafufua makaburi yote yaliyofichwa ule wakati ule wa zamani, ili mradi ionyeshwe how that government is bad, yani ionyeshe vile ambavyo ile serikali imeoza. It's the same thing that we are seeing in Captain Ibrahim Traore government at the moment in Burkina Faso, kwa sababu imejitahidi juu chini ili ihakikisha kwamba yule mwananchi wa Burkina Faso anafaidika na rasilimali, vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo vinaonekana kwa kila binadamu wa kawaida, anaona kabisa wazi hilo ndio sahihi. Burkina Faso ni watu wa Burkina Faso, yani the people of Burkina Faso ni watu ambao wamezaliwa pale, ni watu ambao wanastahili kwa 100% wanufaike na rasilimali ambazo zinatoka kwenye ardhi ya Burkina Faso. Lakini mzungu amekuja na kusema kwamba hivi vitu tunavitaka sisi, twende tukavitengeneze, alafu tuwarudishe, muje mvinunue. Of which yule mzungu atalipa pesa ambayo ni hafifu, pesa kidogo, lakini once akishaenda akirudi, anafanya mambo yake, akishaviregesha anaviuza kwa pesa ambayo iko juu, ambayo pesa ile ile ambayo iko juu ndio inakuja inamfanya mwananchi wa Afrika anaona maisha ni magumu, analalamikia rais wake. Sasa kwa sababu Captain Ibrahim Traore hataki ifike huko, akaamua basi isiwe kesi, mimi nitatengeneza mitambo yangu hapa, wananchi watatumikia ile mitambo, barabara tutatengeneza wenyewe. Kama kuna mashine ambazo watu wangu wa Burkina Faso hawawezi kuzitumia, tutatuma watu kutoka nje waje watufundishe, si ati waje wafanye kazi, waje watufundishe jinsi gani ya kutumia hizi mashine na warudi. Tutazitumia wenyewe kutengeneza barabara, kutengeneza rasilimali zetu, kufanya biashara nje ya nchi pamoja na hapa ndani ya nchi, majirani zetu. Lakini sasa utaona kitu kama hichi ambacho ni kizuri, ambacho wananchi wengi wa nchi tofauti tofauti ndani ya Afrika wanataka vitu kama hivi ndio viwe vinafanyika. Utapata it's very sad that the neighbors of Burkina Faso ama the neighbors of these African countries ama the African countries leaders hao hao ndo wanampiga vita huyu mwananchi. Yaani wale ambao ni viongozi wa Afrika, wale ambao ni majirani wa Burkina Faso ambao ndo wanastahili wasimame kidete na kumtetea na kumuuliza mzungu, kumuuliza Mfaransa, kwa nini unampiga vita mwenzetu? Kwa nini unampiga vita huyu rais? Kwa nini unampiga vita kiongozi wa Afrika? Kwa nini unampiga vita huyu jamaa? They are the people that are helping the Europeans to fight Burkina Faso. They're the people who are helping the European government to fight Burkina Faso, to fight Captain Ibrahim Traore. They are able to even give the, yani wanakuwa tayari kupiana zile essential details on how they can capture this guy. Sasa mniambie, imekuwa Captain Ibrahim Traore mtu huyu mmoja ambaye yeye kazi yake ni kutoa tu sheria kwa wanajeshi na kuambia kitu hichi na hichi na hichi hatukitaki. Sasa imekuwa kesi in a way that imeonekana yeye ndio mbaya, wakati yeye anatetea wananchi wake. Ubaya uko wapi? For sure I need your comment, guys. Nataka mweke comment yenu hapo chini mniambie vile ambavyo Ibrahim Traore anatetea wananchi wake ni sahihi ama anatakikana afuatilie wale ambao ni wazungu ili maisha yake yawe safe, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea maisha ya Captain Ibrahim Traore hayako safe ama hayako sahihi, yanatakikana kulindwa kwa udi na uvumba, na mwenye mmoja peke yake ambaye anaweza fanya hivi sio mtu mwingine wala sio mtu wala sio binadamu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake aweze kumlinda Ibrahim Traore mahali yupo na wananchi ambao wamemzunguka na walimtegemea. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.